Wana Fuse, shalom, Bwana asifiwe, assalamu alaikum. Nilikuwa niko Morogoro. Unajua sometimes huwa na spend a lot of time, muda mwingi sana nikikaa nikichakatua, nikipitia information tofauti tofauti kutoka vyanzo tofauti tofauti ninapokuwa naandaa makala. Kwa hiyo inafika kipindi kama kichwa kina jam. So kuna kitu kinaitwa mental health, afya ya akili, inabidi pia mtu ujipe nafasi ya kutunza afya yako ya akili. So mimi ni mtu ambaye napenda sana adventure. Actually nitatengeneza ka video kadogo kuonesha experience nzima nilivyoenda Morogoro. First time katika maisha yangu nimepanda treni kufika Morogoro na SGR ya umeme, the entire experience, Bahati Camp, tukaenda mpaka Shoma Waterfalls and camping na activities zingine. Nitakuja kuielezea. Sema mambo ni mengi mno. Nataka tufanye crime scene investigation. Tupitie mchakato mzima, eneo la tukio, alafu to connect the dots. And by the way, shout out, kuna mmoja wa wanafuse ambayo alinirekebisha. Unajua baada ya muda mrefu huwa unakosea. Badala ya kusema connect the dots, nikawa nasema join the dots. Actually the correct way, njia sahihi ni kusema connect the dots. Nataka to connect the dots ili tupate taswira kamili, na nitaifanya as brief as possible, kwa sababu nikisema niingie in details tutakesha masaa 6 hapa. So na ieleweke, hii ni general, na kila nchi ina utaratibu wake na protocol zake katika mambo ya usalama na ulinzi wa viongozi wa hali ya juu kama hawa. Cha kwanza, ili mtu aweze kufanya tukio la aina hii, inabidi uwe na information ya setup, jinsi mpangilio utakavyokuwa, itakuwa ni wapi, itakuwa ni muda gani. Na ndio maana baadhi ya nchi zetu, mfano mimi nishai kufanya kazi za ku provide sound system na DJing katika matamasha ambayo anakuja kiongozi wa ngazi ya juu. Wale usalama wao wanaacha mnafanya setup yenu yote, mkishamaliza wanakuja wanafumua kila kitu, wanabadilisha, itoa hapa weka kule, itoa hapa weka kule. Upande wa setup huwa inaboa sana, lakini ninaelewaga kwa sababu ya kiusalama, kwa maana kwamba wewe labda ulijipanga kwa ajili ya kufanya tukio sehemu fulani, wao wanapovuruga kila kitu na kuharibia mipango yako yote. So inawezekana kulikuwa kuna leakage au ni public information. Inawezekana kwamba ilikuwa ni public knowledge beforehand, lakini huwezi ukafanya tukio la aina hii bila kuwa na information hiyo. Cha kwanza. Cha pili ambacho ni muhimu sana, lazima kabla ya siku ya tukio uende mapema ukakague eneo. Kwa hiyo nitaenda mapema, nitachukulia kwamba mhusika wangu, target yangu yuko sehemu fulani, nitaangalia route za kuingia, njia za kufika, kama nitakuja na gari, kama nitakuja na pikipiki, kama nitatembea, nitapita njia gani kwa ajili ya kuepusha detection, alafu eneo gani ambalo ni zuri, kwa sababu alikuwa na rifle ambayo ni wanaita long barrel, ambayo mara nyingi zinatumika kwa ajili ya shooting. Kwa hiyo nitaibebaje, nitaiconceal vipi, nitafika mpaka juu. Kwa hiyo kuna a lot of vitu ambavyo vinatakiwa ufanye scouting beforehand, alafu uangalie kwamba weather ya siku hiyo itakuwaje, itakuwa ni sunny, itakuwa ni rainy, je itakuwa ina upepo, kwa sababu upepo huwa unaathiri trajectory, njia ya risasi kwenda. Kwa hiyo kuna vitu vingi, kuna vantage point. Alafu kama nina mpango wa kutoka pale nikiwa hai, natakiwa niwe na exit plan, kwamba wakati wa kuondoka naondokaje. Kingine, upande wa security huwa kuna kitu kinaitwa aerial surveillance. Zamani walikuwa wanatumia helicopter. Utakuta sehemu ambayo kuna kiongozi wa ngazi ya juu, unakuta helicopter zinazunguka na ndege zingine zote, iwe ni commercial, iwe ni za waandishi wa habari. Katika nchi kama hizi ambazo waandishi wa habari huwaga wana helicopter zao au wana kodi, huwa zinazuiwa zisiwe ndani ya eneo fulani. Inakuwepo ni helicopter kwa ajili ya watu wa usalama. Ila teknolojia imeadvance, siku hizi wanatumia drones. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho lazima tukizingatie. Na detail ambayo ni ya muhimu sana watu wanatakiwa wajue, Trump sio tu ni mgombea, bali ni former president, ni mtu ambaye alishawahi kuwa rais wa Marekani, ni mtu aliyekuwa na full access ya sensitive intel na sensitive information, including alishawahi kuwa na nuclear codes kwa ajili ya kulaunch nuclear. Kwa hiyo sio mtu mdogo, sio kama ni mgombea mpya. Kwa hiyo mtu wa aina hii anatakiwa anapewa security level yake au security detail yake inakuwa way more thorough kuliko mtu ambaye kama wale kina Ramaswamy na kina JFK na wengine ambao walikuwa wanataka kugombea, wale ni wapya, security clearance yao haikuwa high kama rais wa Marekani. So hivyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvizingatie. Kingine nataka tuangalie psych profiling ya shooter Crooks. Kwanza inasemekana he was bullied at school, kwamba alikuwa anaonewa shule, alikuwa na miaka 20 tu, hana any military background, though kuna uwezekano kwamba alipata mafunzo somewhere kwa ajili ya kutumia rifle na kwa ajili ya kushoot, na fiziki yake inaonyesha ni kama vile alikuwa na some type of syndrome, ila pia Katika information nilizokutana nayo kwamba wazazi wake ni counselors, ni wale watu ambao wanatoa ushauri nasaha, wote wawili. Sasa kuna kitu unapokuja kwenye hichi inatakiwa tutakuja kuangalia, je, alikuwa kwenye antidepressants? Hizi dawa za kupunguza depression huwa zina madhara sana kisaikolojia. So as muda utakavyokuwa unaenda na information zinavyokuja, ita play part katika analysis yetu. Tunaingia kwenye category nyingine ambayo ni security details. Naomba niseme kwanza, haikuwa bahati mbaya. Tukio lote hili halikuwa bahati mbaya. Tutaangalia video za raia wa kawaida wakimuona wakati anapanda na kutambaa kwenye paa. There is no way unaweza kuniambia kwamba security details au walinzi waliokuwepo pale hawakumuona wakati raia wa kawaida walimuona. Na kuna baadhi ya ushahidi kwamba kuna watu waliwaambia kabisa Secret Service na polisi kwamba kuna mtu anapanda pale juu, yule pale na ana bunduki, ila wakapotezea, hawakuchukua hatua zozote. Sasa nataka tuangalie security detail protocol kwa ufupi kabisa, na nimesema tuzingatie kwamba kila nchi ina security protocol zake, so tunaiongelea in general. Kwanza, kama nilivyoongelea kwamba yule mtekelezaji shooter ilitakiwa aje mapema kwa ajili ya kufanya scouting na kuangalia route zake na atafikaje na vantage point na sehemu ambayo atapata the best shot possible. Kuna counter snipers na watu wa security details huwa wanakuja weeks in advance, labda hata wiki mbili au moja kabla ya tukio, na huwa wanasambazwa, wanakuwepo tu wanaangalia mienendo ya watu. Kwa hiyo wanakuja wanafanya swipe kukagua kama kuna milipuko, kama kuna sehemu ambayo milango haihitaji kutumika inalokiwa, na kuanalyze any possible threats. Kawaida watu kama FBI huwa wana list ya probable threats. Maana yake probable threats ni nini? Kwamba vitu au watu hatarishi ambao huenda wakasababisha madhara. List hiyo wanakuwa nayo, na wote FBI wanakuwa nayo, lakini Secret Service pia wanakuwa nayo. Alafu wanazicategorize kwamba wanaipa hii ni low level, mid level, high level, na huwa ni color coded. Kingine huwa kuna askari ambao wako kwenye uniform, wamevaa uniform, lakini huwa wapo ambao wako undercover, wamevaa kiraia kabisa, labda wamevaa kapelo na ka t-shirt na pensi hapo, lakini ni mwana usalama. So ikiwa raia wa kawaida waliweza kuona, ilitakiwa hata wale undercover cop waweze kuona. Kingine huwa kuna counter snipers ambao kazi yao ni kujiweka kwenye roli ya muuaji na kufikiria muuaji anavyofikiria ili waweze kumzuia. Na hapa huwa wanazingatia all possible scenarios and angles na aina za silaha, uwezo, obstacle. Kama kunaweza kuwa kuna shooter mmoja, mlengaji mmoja, au wawili au watatu, wana cover as much as possible. Kwenye ile security details ambayo inakuja in advance huwa inafanya hii yote. Kwa hiyo huwezi ukaniambia kwamba pale juu kwenye ile rooftop hawakuiconsider. Kingine unachotakiwa kujua kwamba kumekuwa, ukiacha JFK ambayo aliuliwa, kulikuwa kuna other assassination attempts, ila assassination attempt ya mwisho ambayo ilitumia long barrel au kwa lugha nyepesi ni bunduki ambayo ina mdomo mrefu kwa ajili ya long range ni 1963 ambayo ilitumika dhidi ya JFK. Since then hakujawahi kutokea shambulio lolote la kutumia long barrel mpaka sasa hivi. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tangia JFK alivyouawa, Secret Service wao ndo wanakuwa kwenye high ground na wanakuwa kwenye best vantage point na wanakuwa wanaona vizuri, kwa maana kwamba lile eneo la tutakuja kuangalia kwenye picha, wao wanahakikisha kwamba high ground zote wamezikamata as much as possible, alafu wanakuwa na aerial view vizuri. Ndio maana mwanzo nikasema zamani kuwa kuna helicopter, lakini siku hizi kuna drones zinakuwa zinaangalia juu. Kwa hiyo any movement ambayo inaonekana kwamba ni hatarishi huwa wanaidetect mapema sana. So kawaida huwa wana command all the possible high grounds. Then naomba tuingie kategori nyingine ambayo ni reaction protocols. Hizi ni baadhi. Kwanza huwa kuna command and control center. Huwa kuna gari, utakuta kuna truck, au sometimes wanaweza wakachukua chumba katika jengo la karibu ambalo ndo lina control kila kitu. Audio visual, vitu vya kuona kwa macho, la audio ni speaker, wanapata feedback, iwe ni drones, iwe ni spotters, iwe ni wale snipers walioko juu katika vantage point na zile elevated areas, iwe ni undercover cops, iwe ni cops wa kawaida, wote zina go through command and control center. Alafu kila baada ya dakika kadhaa monitoring agents wanakuwa na report. Wale watu wote ambao kazi yao ni kufuatilia usalama na ukaguzi, kila baada ya dakika kadhaa, kutokana na protocol wanayoitumia, huwa wanatakiwa report. Kwa hiyo utasikia team A wanakuambia active, team B active, Team C huwa wanatumia zaidi, utasikia clear, team A active, Alpha team B, Bravo team, Delta team, o kwa majina yote ambao wanatumia. Kila baada ya dakika kadhaa wanatakiwa report, na itakapotokea kwamba timu fulani imechelewa response time yake au iko kimya, moja kwa moja wao wanachukua hatua. Yani kwa ufupi, yule mkuu ambaye ndo ana run ile operation atakavyoipima, immediately wanachukua hatua ambazo mara nyingi, na ndo kazi ya security details, ni preventive, kuzuia tukio lisitokee, preemptive, yani kabla hata tukio halijatokea, na sio kuwa reactive kwamba baada ya kutokea ndo wao wafanye tukio. Hapana. Na ndio maana huko mbele tutakuja kuona kwamba kuna a lot of protocol ambazo zilivunjwa. Kwa hiyo ikitokea kwamba mfano kama vile kuna taarifa zilitoka, bwana, kuna mtu anaonekana anapanda juu pale, o drones zimemspot, o wale snipers ambao wako katika majengo ya juu kule, the moment wakishaona taarifa ikamfikia mkuu wa command ambaye ana run ile operations, na kuna kitu kinaitwa actionable intel, kwamba intelligence hii au taarifa hii inatakiwa ifanyiwe kazi moja kwa moja. Anatakiwa, tunaongelea hapa kwenye hii swala la Trump, alitakiwa pale pale ashushwe bila kucheleweshwa. Security details wake wanapewa amri, wanaenda wanamshusha hata kabla ya tukio kutokea. Wanapoenda kumshusha, wanatakiwa wamkave, inatakiwa wambonyeze chini, kichwa chake kiwe kimezibwa, wao wamzunguke, alafu wamshushe. Na wapo itakuwa ni false threat, then anaweza akarudi kuendelea, na ikiwapo ni real threat or still unknown, anaweza kucancel kabisa zoezi ambalo lilikuwa au tukio lililokuwa linaendelea. Na huwa wana color codes, utasikia code red or orange, ila the highest ni red, na kuna zingine ambazo zipo. Na threat ya code red ni kama ya jana, risasi zimepigwa, muhusika amejeruhiwa, ilitakiwa afunikwe as much as possible. Yani Secret Service walitakiwa waweke as much as possible barrier, kizuizi kati ya Trump na mdunguaji, kitu ambacho naweza nikasema hawakufanya kazi nzuri, kwa sababu bado kulikuwa kuna windows ambazo mdunguaji angeweza kuzitumia. Na alitakiwa wamnamishe kichwa asionekane kabisa, maana muuaji pale bado alikuwa na clean shot, na vile vile hakuwa mbali, ilikuwa ni wanasema kama 150 yards, takriban mita 150. Ila scenario nyingine pia kwamba kama kungekuwa kuna multiple shooters, kuna wadunguaji zaidi ya mmoja, wengine wangeweza kumaliza mchezo, kwa sababu yule mmoja angetumika kama kudraw attention ya snipers na security details kwake, ikampa nafasi mdunguaji mwingine kumaliza shughuli. Na mfano kama kwenye military, kwenye wanajeshi huwa wanatumia vitu kama smoke screen kupoteza visibility. So kuna baadhi ya sehemu inaweza ikatumika, kuna baadhi ya sehemu hazitumiki, lakini wanajeshi huwa wanazitumia sana kupoteza muonekano, mtu usione kinachoendelea. Sasa nimeelezea kwa uchache na wepesi, sijaenda all in, tungekaa hapa masaa kadhaa. Baada ya haya machache ya kuongelea general protocol, sasa tulinganishe na kilichotokea. Kwanza, kuna sehemu tulisema possible threats. Huyu huyu mdunguaji, yeye na mtu mwingine walikubali mashtaka ya kushambulia polisi kwenye mkutano uliopita wa Trump. Hii maana yake nini? The list kwamba huyu tayari moja kwa moja ashakuwa possible threat. The list, kitu ambacho kichache kabisa ambacho kilitakiwa kufanyika kwamba alitakiwa awe under surveillance, kwamba kuna ile list ambayo tuliongelea uwaga wanakuwa nayo, alitakiwa awe katika list ile chini ya uangalizi. Washington Post na Reuters wanaripoti Crooks ni registered Republican voter, kwamba yeye amejisajili kama ni mtu ambaye anasupport upinzani, kwa maana kwamba anasupport chama cha Biden. Kwa hiyo mtu ambaye wa aina hiyo atakuja kufanya nini kwenye kampeni ya mpinzani? Ingekuwa ni hiyo peke yake unaweza kusema ah, labda amekuja kumsikiliza. Lakini ukiconnect dot nyingine kwamba katika tukio lililopita alishambulia polisi wana usalama katika eneo lile, ukiconnect hizi dots ilibidi awe under surveillance, awe chini ya uangalizi. Tunaendelea kuconnect the dots. Angalia hii picha, alafu angalia kichwani amevaa nini, alafu angalia kichwani amevaa nini, utajua ni kwa nini hajatajwa kama gaidi. Naomba mniambie hapo kwenye comment section. Ila sasa tunaendelea kuconnect the dots. Huyu huyu alikuwa kwenye tangazo la BlackRock. Wana Fuse so far wanajua BlackRock. One of the, actually it is the biggest capital manager in the world. Ina hisa nyingi kwenye almost all major arms manufacturer. BlackRock ina hisa kubwa sana katika makampuni yote ya kutengeneza silaha. Bwana Larry Fink. Kwa hiyo tunaendelea kuconnect dots.
Conclusion yangu ni nini? Cha kwanza, Biden iwe kwa kujua au kwa kutokujua alichochea tukio hili kutokea. Na kama kawaida ya Fuse tunaenda facts and logic. US Today wanasema, citing his recent comments, Republicans blame Joe Biden for Donald Trump rally shooting. Kwamba kutokana na maneno aliyoyatoa Biden, alihusika kuchangia mashambulizi haya dhidi ya Trump. BBC wanaripoti kauli ambayo ilileta utata ni hii hapa: "It's time to put Trump in a bull's eye." Ni wakati wa kumweka Trump kwenye bullseye. Bullseye ni shabaha, kwa maana kwamba anatakiwa alengwe. So hii hapa nimekuwekea, utaisoma wewe mwenyewe kwa muda wako. Kingine, walisubiri sekunde 42 kabla ya kumdungua Crooks. I said sekunde 42 ni nyingi mno. Yaani kwa tafsiri nyingine ni risasi 9 baadaye. Baada ya jamaa kufyatua, kuna taarifa zinasema 5, zingine zinasema 7, zingine zinasema 9, ndo akaamua kumdungua. Kwa hiyo alipewa kwa sekunde 42 zinatosha kufanya mauaji ya kutosha. Ila ukiangalia mainstream media, kina CNN jinsi walivyoripoti, siku zote wanawaambia ni kuhusu mainstream media. Hii hata sitakupoteza muda wangu, nendeni mkaangalie wenyewe na muone jinsi gani walivyoshambuliwa. Mimi kwa mtazamo wangu naamini Crook alichaguliwa, walimprofile, wakamchagua, wakambrainwash ili aende akafanya tukio hili. Alafu wakamwandalia mazingira ya yeye kufanikisha, ila walishajiandaa kwamba watamtoa kafara the moment tukio likiisha. Afanikiwe asifanikiwe, ilibidi wammalize ili kuua ushahidi, no loose ends. Na nadhani wamemchagua huyu kwa sababu wangemchukua professional sniper ambaye yuko well trained, ingewachoresha zaidi. Hii wameitengeneza inatoa fursa ya kuonekana kwamba ni lone wolf au ni mtu binafsi ambaye tukaamua kufanya tukio hili, lakini wataalamu wa kuconnect the dots tunaamini kwamba hiyo ni zuga. Sasa baada ya hii wanazidi kulazimika kumzuia Trump asiingie madarakani. Kwa sababu gani? Maana akiingia madarakani atafanya uchunguzi na watu wengi watakaangwa, yaani ili deal lime backfire na inazidi kuweka kwenye wakati mgumu kabla hata ya tukio, kwa sababu wakichukuliwa wataalamu, ikatengenezwa kamati na wakaanza kuwahoji, kwa nini mlichukua muda fulani? Kuna ushahidi unaonesha kwamba mlipewa taarifa na raia, kwa nini hamkuchukua nani? Inaonesha kwamba baada ya risasi ya kwanza kupiga mpaka anamaliza ya sita, nyinyi mlichukua ya sekunde 42. Kwa nini mlisubiri muda wote huu? Na ninakwambia hivi, usishangae ukisikia baadhi ya mashahidi au agents wana usalama wakipotea au kukutwa wamejiua, the usual suspect, wanahitaje suicide. Hii kitaalamu inaitwa tying loose ends, kwamba hatutaki ushahidi, kuua ushahidi. Kingine ni kwamba Trump aliomba ulinzi wa ziada kwenye kampeni yake na nyumbani kwake, ila hakuongezewa. Na mnajua utamaduni wetu wa Fuse sio maneno matupu, facts and logic. Huyu hapa bwana Dan Bongino aliyekuwa afisa wa Secret Service, msikilize.
Confirm from, but the failure here is absolutely catastrophic. And I got to tell you, the Secret Service should be very careful. I could tell you and absolutely confirm from the horse's mouth, from multiple people, not just one. And I saw Congresswoman Waltz text this out before on X. There have been repeated requests to increase the security footprint around not just the residences of Donald Trump, but the body itself. And they have been rebuffed. Like I said, I can tell you actual quotes. The Secret Service director's completely failed and candidly should resign today.
Sasa upande wa pili na wao Secret Service wamejibu mapigo. Bwana Anthony Guglielmi, afisa habari wa Secret Service, amekanusha na kusema ni uongo na kwamba walimuongezea ulinzi. Sasa unajua kuna ile kusema kutoa lawama. Mfano wanahitajika walinzi ziada 10, mnamuongezea mmoja. Oh, unasema tumeongeza teknolojia, umeongeza binocular moja au infrared camera moja, which is not sufficient. Ili ukiulizwa unasema nimeongeza. Ila at the end of the day wewe unamwamini nani? Mimi binafsi namwamini Dani, and time will tell. Kingine unachotakiwa kujua kwamba hili tukio zima lilichukua dakika 6 tangia tukio la shooter mpaka kuuawa kwake na Trump kuondolewa na vitu kama hivyo. Mimi binafsi naamini kwamba imepangwa. Huyu jamaa ni mbuzi wa kafara, na huwa mimi naongozwa na facts and logic.
Moja ya vitu vinavyonitia mashaka sana na havi make sense ni kwamba wanafuta social media account zake ili watu wasiweze kuconnect the dots. Kwa hiyo hawataka kujua alikuwa anawafollow nani na nani walikuwa wanamfollow, na hii ni across the board: Twitter, YouTube, Facebook, Instagram, all across the board. Jiulize ni nani ana nguvu kiasi hichi cha kuweza kufuta hizi akaunti zote at the same time. Ila naomba nigusie kitu kimoja. Ikumbukwe hii analysis inatokana na current information, kwamba information ambazo ninazo mpaka sasa hivi. Zitakapopatikana new or extra or different information, tutaianalyze accordingly. Na pia baadhi ya watoa taarifa watakuwa well verified. Na nakuongezea dondoo moja tu. Trump katoka kushinda kesi dhidi ya nyaraka za siri. Jaji aliyesimamia kesi hiyo kaitupilia mbali hiyo kesi. SMA verdict. Mwisho wa siku SMA anasemaje? Ili tukio zima linaenda against facts and logic. Ni la kupanga, mshikaji ni mbuzi wa kafara, and time will tell. Ila hii ni part 1, kwa sababu ningesubiri niikamilishe yote ingechelewa. Part 2 inayokuja tunaingia kwenye visuals, tunaingia sasa kudadavua picha na video, ambazo hiyo part 2 itakuwa zaidi ya kuonesha taswira. Hapa ndo alipokuwepo, shooting ilikuwaje, range ilikuwaje, video jamaa kasemaje, baadhi ya sighting na angles na risasi zimepitia wapi, reaction za baadhi ya watu. Kwa hiyo video inayokuja ya pili itakuwa ni ya visuals tu. Hii nimetaka tupitie theory part of it, nimetaka tupitie ni lay groundwork, nitengeneze misingi kwa mtu ambaye hajui hizi protocol apate angalau taswira. Kwa stay tuned for part 2. And huenda kama nilivyosema, huwa inachukua muda unapokusanya information, unaporekodi, unapoedit mpaka inatoka. Huenda by the time hii video inatoka kukawa kuna information zingine ambazo zimekuwa ni updated. Mjue kwamba hizi video huwa zinachukua muda kabla hazijatoka. Kwa hiyo mtu usije ukasema kwamba oh, mbona kitu fulani tayari kimesharipotiwa hivi. Mnatakiwa mjue process ya content inavyotengenezwa mpaka inapokufikieni last consumer. Kadri information mpya zinavyokuja tutazifanyia analysis. Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section. Kabla na baada ya Fuse tofauti ni kubwa sana. Watu wengi sana wamepata baraka ya kufunguka kiakili katika harakati zetu za kuikomboa akili ya Mwafrika. Nimependa ni share na nyinyi, ni kuonesheni thamani ya sapoti yenu kwa Fuse na jinsi gani ninavyothamini sapoti yenu na matunda yake. Shalom, Bwana asifiwe. Assalamu alaikum. Nianze kwa maneno matakatifu. Tunafundishwa kwamba asiyeshukuru watu hamshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa hashuki yeye mwenyewe, anakupa msaada mkononi kwako au anakuwezesha wewe, hutumia waja wake. Hii ndo studio ya Fuse. Mkisikia Fuse na a lot of content nyingi ambazo zinafanyika hapa, aka Ghetto, aka ofisi za Fuse au studio za Fuse. Na naomba nitoe shukurani za dhati kwa wana Fuse, support mlizokuwa mnatuma pamoja na michango pamoja na ile support za kwenye group. Hizi ndo matokeo yake. Of course na mimi napiga mishe zingine pamoja mnachokituma. Nadhani mnaweza mkaona transformation ya studio ilivyokuwa mwanzo na sasa hivi, na tunapiga hatua nzuri sana. Mungu akubarikini sana, Mungu akuwezesheni sana, na mlipotoa Mungu akurudishieni. Tumepiga hatua kubwa. Kama mnaona sasa hivi tuna mic mbili, tuna laptop, tuna mazingira mazuri na meza ya kuweza kufanyia vipindi. Of course kuna maboresho kadhaa ambayo nitakuja kuyafanya. Kuna laptop stand nitakuja kuitengeneza maalum, speakers. Hatua tunayofuatia ni TV. TV, nahitaji TV kati ya nchi 65 mpaka 75. Na ni kwa sababu itakuwa inawezesha kwanza kwenye kuedit. Kadri inavyokuwa unakuwa na screen kubwa inarahisisha kuedit, na mimi huwa natumia masaa sometimes hata siku mbili tatu huko kwenye kuedit. Kwa kadri screen inavyokuwa kubwa inakuwa ni bora zaidi kwangu. Lakini vile vile nataka nianzishe, ninapokuwa naongelea Fuse niweke visuals. Nitakuwa naweka picha au taswira au chochote alafu naielezea kama kwenye bodi. So kwa wana Fuse, kama kuna mtu yote ambaye anaweza akajitolea TV yoyote nchi 65 au 75 OLED. Otherwise ningependa tu kuonesheni kwamba Jinsi support yenu inavyotumika Fuse. Kwa hiyo tumepiga hatua kubwa sana tangia tulivyoanza.
Matokeo yake ni kwamba Mrusi alikula kichapo, na hiyo strategic mistake ilimcost. Information ulizozitoa then nazileta kwenu kwa lugha ya Kiswahili. So tukirudi kwenye ule msafara wa kilomita 40, vifaa vyake ambavyo ni bora.
So ningependa kuonesha maendeleo ya studio yetu ya Fuse na wale tulioanza nao kuanzia mic, kuanzia laptop mpaka leo tumefikia hapa. Ila pia finishing ya meza hii imefanyika na mwana Fuse ambaye ni memba wetu mumu kwenye group. Nitakuja kuelezea kwa urefu. Mimi nimedesign chuma nikapeleka kwa fundi chuma akaitengeneza, then nikampelekea na nikatembelea workshop yake na akanionyesha vitu vingi, and nikawa surprised kwamba hapa Bongo kuna watu ambao wana capacity na wana vifaa vya ubora kiasi hichi. So nitakuja kuelezea kwenye video nyingine jinsi wa Bongo wanavyofanya kazi ya kuongeza thamani hapa hapa Bongo. Kwa ufupi, Mungu akubarikini, asante sana. Kama kuna yote ambaye angependa kusaidia kwenye upande wa TV 65, 75 OLED, namba hii hapo, tujadiliane. Kifupi, Mungu akubarikini sana.
And as usual, kwa wale ambao wanapenda kuchat na kukutana na wanafuse wenzio au wapenzi wenzio wa geopolitics, wakakaa wakadiscuss, watu ambao wana interest moja, watu ambao wana mtazamo mmoja, japokuwa wanaweza wakawa na taswira tofauti, lakini mnaweza mkakaa mkadiscuss, mkachambua vitu pamoja, mkabadilishana mawazo. Kwenye group yetu ya Fuse discussion lipo
la WhatsApp. Kwa hiyo watu ambao wanataka kujiunga, utaratibu uko hivi. Lile group kuna support, kuna mchango, unatoa shilingi 6,000 ambayo ni sawasawa na shilingi 2,000 kwa mwezi. 6,000 ni kwa ajili ya miezi mitatu. Kwa hiyo 2,000, 2,000, 2,000. Kwa hiyo ambaye atataka kuungwa kwenye group ile, tuma message kwenye namba hii hapa, then utapewa utaratibu wa jinsi ya kuchangia. Of course sio malipo, lakini ni mchango. Vile vile ni mchujo wa kupunguza baadhi ya watu ambao ni wasumbufu na wasiojua utaratibu. Group lipo, ukishatuma message utapewa utaratibu wa jinsi ya kujiunga.
Naomba jamani tuelewe, kuna watu wanapata wakati mgumu sana. Hii namba haipokei simu za kawaida, haipokei simu za WhatsApp, inapokea WhatsApp message peke yake.
Kwenye group tutakuwa tunakaa tunajadiliana vitu tofauti tofauti na kuweka video ambazo huwa haziwezi kuwekwa YouTube, zitakuwa zinapatikana mule, lakini haimaanishi kwamba kama haupo kwenye group hautopata taarifa. Kuna Fuse channel ya WhatsApp ambao ukifollow kwamba ikitoka video unaipata direct link ya video hiyo, na wengine tutaendelea kukutana hapa YouTube kwenye comment section. Vile vile itapendeza ukinifollow TikTok DJ Sma 255, account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo nazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Sma 255. It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Sma 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Sma 255, Snapchat DJ Sma 255.
DJ Sma.
Easy.